Naona una furaha, lakini kuna msemo wa Kizungu, wa Kiingereza wanasema ladies first. Yes. Wacha, na sababu ni the only lady in the house. Wacha nianze na yeye. Tuanze na wewe, kwanza jitambulishe. Labda ulikuwa unacheza kabla ya kuletwa kwenye All Star team. Labda ukijitambulisha pia utuambie ulikuwa unacheza klabu gani pia.
Kwa majina ni Sunira Were Manda. Nilikuwa nachezea Moi Girls Eldoret, Uasin Gishu County, Rift Valley kabla ya kuja huku.
Acha nije sasa kwa huyu kaka. Jitambulishe, jipigie debe sasa mwenyewe.
Kwa majina naitwa Miss Nyale na nilikuwa nachezea Bandari Youth.
Bandari Youth, ile timu ilisumbua sana.
Yeah.
Kwa majina anaitwa William Odek, nilikuwa nachezea Obunga FC kutoka Kisumu, Nyanza Region.
Kwa majina ni Evans Okech. Mimi ni kocha wa Obunga FC. Tena nimepata nafsi tena kucoach tena timu ya kwenda Hispania, watu wa vijana 16. So kuna coaches wawili, mmoja amebaki, mmoja ni ya wasichana, mmoja ni ya wavulana, mimi ndio wavulana.
Kocha, kwanza hongera kwa kuweza kuongoza ile timu kuweza kutoa ubingwa wa dimba hili, na kuna baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuzungumza mkiwa tu kule kwenye mazoezi. Iwapo mwelekezi wangu tu ataniekea kidogo tu tusikie, je, wale wachezaji wanazungumza ama wale wachezaji wakizungumza hisia zao ni zipi, tutarajie nini, alafu turejee tena tuendelee na mazungumzo haya.
Kwenda Spain inatusaidia, number one inatusaidia kuboresha mpira ya Kenya kwanza kwa watoto, kwa vijana.
Na kwanza kuanzia tulivyokuwa chini huko regionals tulienjoy sana mpaka kufika nationals tulienjoy sana. Na kusema ule ukweli, mimi na feel itanisaidia pakubwa kwanza venye tuenda Spain, huku utapata timu mingi huku zitatuona, makochi wingi ambayo itakuwa ni exposure kwetu. Ambapo hapo tukijisukuma vizuri, wengine tunaweza pata hizo ma opportunities kucheza timu kubwa kubwa.
Hii trip itanisaidia, itani expose na najua pia nikicheza vizuri nikiwa kwa Chapa Dimba nitakuwa scouted easily. Itanipatia platform to yani ya kujionyesha naweza cheza na nitapata chance ya haraka ya kukuwa scouted kama nitacheza poa.
It was a very exciting Chapa Dimba season, so to see it culminate in this all-star team, 16 ladies, 16 gentlemen, going to Spain to be coached, to be mentored by the best of the best. We're so excited. We gathered a group of the most valuable players, which we figured out using the tech. Remember, we had the AI vests that we had given the players with all the stats, and of course the FKF scouts. So to have them all here behind me today, they're actually training as we speak. I'm flying to Spain next week. I think it's going to be an incredible experience for them. It's part of our commitment to nurturing sport, especially amongst the youth, so that they can monetize those passion points.
Mtazamaji, ni baadhi ya wachezaji pia na washikadau wa Chapa Dimba wakizungumza pale. Ndio tunazidi kuzungumza na nitarejea kwako kocha. Coach, jani imekuwaje? Sababu ni kikosi ulitoa ubingwa ukiwa na klabu ya Obunga. Ndio huyu sasa umeitwa kwenye kikosi hiki. Siri ni gani kwani bana?
Ni kujitahidi. Kujitahidi kwa ball, na vijana walijitahidi sana kutoka chini mpaka juu mpaka national level. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi but walijaribu sana.
Na time ambayo sasa hizi umekuwa kwa kambi na vijana, different teams, different players from different background and different clubs. Ni kipi ambacho unakifanya ili kuhakikisha at the end of the day mkielekea kule Huesca kila mtu anazungumza same language na wewe kama kocha?
Ni mazoezi, alafu kuwaweka pamoja because the moment waliingia kwa camp uliona tu morali imeingia. Unajua ukisikia unaenda Spain, hata kama mimi personally, kama mimi ni coach, mimi nishafurahia. Mahali tuko mahali pale kutuko kwa camp, morali iko juu na tukikuwa pamoja around 2 days team kutakuwa na teamwork.
Sunira, kuelekea Spain, ni mara ya kwanza unaenda Spain? Unarudi tena?
Naam.
Mara ya kwanza ulikuwa na timu gani?
Mara ya kwanza nilienda na Talanta Hela. Ya Talanta Hela.
Na hii ni mara ya pili.
Ni mara ya pili.
Inafeelaje? Unafeelaje? Na ukizungumzia kufeelaje, kuna pia mwanadada ambaye anatazama ama anaangalia TV saizi, sijui wewe kama dem kucheza ball una feel aje kucheza ball na ilianzaje ndio uweze kufika mahali huko, sababu at the end of the day una target kucheza national team.
Mi na feel poa tu kama dem kucheza ball na naamini kwa ball ya maboys na ya magirls hakuna difference. Pia girls wanaweza cheza ball. Na nilianza tu kucheza ball at a young age na nikaamua tu nitaendelea kudevelop talent yangu. Yes, na hiyo goal ni kufika hiyo national team na kuchezea teams kubwa kubwa, the big clubs. Yes, even outside the country, even there in Spain where we are going.
William, ukiwa Obunga, sijui wakicheza finali na pia ulikuwa na target pia uitwe, ulikuwa na target uitwe kama All Star.
Now,
At the end of the day ukapata jina yako. Wewe kama footballer, ni kipi kina kumotivate kuweza kucheza? Ni kipi kina kumotivate to maintain that high level of football?
ya chenye inanimotivate pia ni my daily training. Ya nikipiga mazoezi yangu kila asubuhi, mwisho wa siku nataka nikuwe mahali na jina pia niunde na nipate klabu maybe kiwango ya juu.
Na pia ulitamba sana Chapa Dimba ikiendelea zile michuano za Coast, ulikuwa among some of the top players Coast region. Chapa Dimba, tofauti ya Chapa Dimba na hizi tournament zingine ni zipi? Ni kipi?
Kusema la ukweli, tofauti yake ni kubwa sana.
Tueleze.
Unajua vitu ambavyo unapata katika ile tournament ya Chapa Dimba na hizi tournament nyingine ni vitu viwili tofauti. Sababu Chapa Dimba like kuna uangalifu sana. Na kwa sababu kuanzia sisi tulivyokuwa mwanzo mpaka mahali ambapo sasa tumefikia, kumekuwa na uangalifu mkubwa sana, kwa sababu kuna exposure kubwa kuliko hata huku mtaani. Alafu pia like matayarisho yake ni mazuri sana, ambayo yanafanya hata mtu, yani ukiwa unacheza ile tournament una morali, kwa sababu unajua hapo mbeleni kunaweza kuwa na kitu muhimu, kwa sababu huku ukiona kama hiyo regional si tukicheza, tutacheza huku tushambua mshindi ana kitu hichi, na after hapa anaenda anapanda step fulani, na after hapo Spain. So napo lazima utajisukuma sana, kwa sababu ile tuseme kama mwenye hajaenda Spain asikie kama hivyo, lazima angejisukuma sana. Sasa ni tofauti na kule mtaani.
In terms of technology, labda ukizungumzia technology, sababu unaelewa pia kuna zile vivesti ambavyo mlikuwa mnavaa.
Kusema ukweli, zile vitu zinafanya pia kuna kuwa na ule utofauti, sababu zile ukicheza zinasema kila kitu kile ambacho unakifanya uwanjani. Kama wewe ni mvivu itaonekana wewe ni mvivu, na kama wewe ni mtu wa kujituma itaonekana wewe ni mtu wa kujituma, kwa sababu hata majuu, hata agent tuseme, ama tuseme agent yani, ama coach tuseme anataka kuja kuchukua, amekuona wewe ni mzuri, lazima kuna vitu ataangalia. Sasa unaona ukiwa mtaani kama hakuna zile vitu zinaweka record, maneno hayawezi tosheleza. Lazima sasa unaona ukiwa na zile vest, record yote, tuseme kama umecheza game uko na zile vest, unajua record yote huwa inaonekana. Sasa inakuwa ni rahisi huwa.
Haidanganyi.
Haidanganyi.
Kocha, mimi nataka kuwa kocha na nikiingia kocha pia nataka kuanza timu ya chipukizi ambayo itashiriki hii Chapa Dimba. Sijui wewe kama kocha, kipi special ambacho ulikifanya kuhakikisha at the end of the day mimi kama coach nimeweza kutoa ushindi na pia mwisho wa siku nimeweza kuchaguliwa kama among the best coaches. Na pia ukizungumzia hayo pia nataka kuzungumzie process ama process ya kuchagua these 16 girls na these 16 boys. Ulikuwa involved?
No, I was not involved kuchagua players for selection. There was a panel of selection because singekuwa Coast, nilikuwa tu Nyanza mimi.
Huko unaangalia timu zingine za Coast zinafanya nini?
Sikuwa naangalia because pale nationals hawakuchaguliwa kwa nationals, wamechukua mpaka chini. Kuna wengine walibaki pale regionals walichukuliwa. Wako kwa hii camp hapo because the best of the best, wengine walibaki huko chini, walifanya kitu poa sana kwa safari kwa mafanya kitu. Then kwa mambo ya hiyo vest, Siri hiyo vest ilinisaidia sana. Sikujua story ya vest.
Unasema ulijulia hapa sasa.
Sikujua story ya vest.
Ulikuwa unaiona unadhani ni bra.
So kwenda finali nikakataa wachezaji wasivae vest because sijui kazi ya vest. Hiyo ndio ilikuwa siri. So nikaita huyo msee alikuwa na vest, nikamwambia hii kitu sijui na naona kama wachezaji wanaivaa. Ni story gani? Baadaye akanielezea, nikasema wale kule wale Pasilangas walikuwa juu yetu. Hiyo vest ikatuonyesha walikuwa juu yetu, sio mmoja walitushinda na hii na hii. Nikaambia players hivyo, hao wasa wametushinda na hivi. Sina hatujawashinda, wametushinda. Kabla tucheze game walitushinda. So hiyo vest ilitusaidia sana. Hapo nilijulia hiyo kazi ya hiyo vest, sikujua. Hapo nashukuru Safaricom kwa hiyo.
Na since utoe ubingwa ama since ulift hiyo title ya Chapa Dimba, life imechange aje? Wewe kama coach, progress yako kama coach imekuwaje? Ama umebaki tu pale pale ambapo ulikuwa?
Sijabaki pale pale. Hata unaona sasa confidence imeingia. Ukiongezea ya Spencer confidence kwa juu sana. Sasa hivi hata confidence imeingia. Hata pale mtaani kuna makocha wananiuliza coach ufanyaje, tunasaidiana. Unaona? So, niko na mimi ni mtu. Mimi si ule, kuna coach wengi, kuna coaches wengi lakini hawezi ongea mahali. Because umefanya nini watu wanajua. Unaona? But mimi kitu niko nayo nilikuwa national champion. So hiyo ni motivation. Tena naenda saizi Spain, saizi ma congratulations niko mingi kwa simu. Wameona tu picha pale ya ligi, pale tulikuwa ligi ndogo. Congratulations niko mingi kwa simu sana.
Wanakupigia.
Wananipigia.
William unacheka kwa chako. Weka ujamaa bench bana kucheka. William, tangu ulift hiyo title ya Chapa Dimba, labda life yako imekuwaje? Imechange ama wewe kama player umedevelop aje?
Yeah, mimi kama player nimedevelop, niseme tactically nimedevelop, alafu kidogo pia kuinteract na watu, na interact sana tangu nitoke Chapa Dimba, na pia niseme maisha pia kidogo tu, ingawa nimetoka penye ilikuwa kidogo nikapanda ngazi kidogo na step moja. Nashukuru kwa Safaricom kwa kuleta tournament kama hiyo, na nazidisha ama naomba tena kama ikiwezekana tena ikuwe hivyo hivyo.
Kuna klabu ambazo zilikupigia hivi zikakumezea mate? Kuna vilabu ambazo zimekumezea mate tangu ucheze hiyo Chapa Dimba?
Na wakati huo ndio kunayo, lakini kwa sasa niko Kisumu All Stars nacheza Super League. Yeah, but wakati huo nilikuwa Mofa, tulikuwa Division 1 na
Ukaamua lazima upande.
nipande ngazi kidogo.
Sunira, acha nije kwako. Na ukizungumzia kuhusu Chapa Dimba pia umekuwa pale, umekuwa involved na pia umekuwa involved na ile Talanta Hela squad ambayo ilikuwa kule Spain. Sijui wewe progress yako imekuwaje tangu first to participate kwa Chapa Dimba. Progress yako ikoaje? Umesalia kuwa tu pale Moi Forces ama kuna kipi ambacho ni kipi ambacho ulikuja nacho kimekufuata baada ya kushinda?
Okay, nimeimprove in terms of venye unacheza kwa sababu hiyo motivation inakuja. Unataka ufanye training kila saa ndo uimprove ukicheza Chapa Dimba ndo ukuwe scouted. Na sahii naweza sema sahii hata nikienda nyumbani kuna siko pale penye nilikuwa. Sahii watu wakuangalia venye walikuwa wanakuangalia kitambo.
Unasema sasa kuna pressure imeongezeka. Unahisi hiyo pressure?
Unasikia hiyo pressure. Unataka uendelee kucheza. Sahii hutaki ikue sasa story yako ikuwe iliishia hapo. Hiyo training unataka ufanye kila saa. Ndio ukuwe kama example pia kwa wengine.
Kwa example kama wengine, hii kuelekea Spain wewe inamaanisha nini kwako? Wewe sababu hii ni round 2. Unajua pia mtu akienda round 2, mimi nikienda round 2 labda nitakuwa hii ni kawaida bana. Mimi nimerudi tu pale tena. Lakini it's a different city sababu I understand ile time mlikuwa mtaa tofauti, this time mmeenda mtaa tofauti. Hii inamaanisha nini wewe kwako pia kama footballer?
Kurudi round 2 bado ni kitu kubwa kama footballer cause huwezi jua ile round 1 hiyo maybe ilikuwa experience ya kwanza. Sahii unajua venye timu za huko zinacheza zinakaa na unajua kitu yenye unaenda kufanya sahii venye utacheza. Na pia ni another chance naweza cheza huko na nikuwe scouted. So bado tu hiyo bidii iko na motivation pia ya kuenda kucheza vizuri iko.
Hamisi venye acha niongee na Hamisi sasa. Hamisi, venye ulitamba kule Coast Region. Kuna vilabu ambazo pale ulikuwa Bandari Youth, bado uko pale?
Hapana.
Tournament ilichenjaje? Ilikubadilishaje wewe mwenyewe?
Kusema ukweli, after niliperform ile Finali manake nilifunga hat-trick na nikachukua MVP na bado tena mimi ndo nilikuwa top scorer. Sasa after pale nilikuwa promoted. Kwa promoted hapo half season, japo sikupata nafasi ya kucheza, lakini hii season nikapelekwa on loan hapo Mombasa United ambayo iko NSL. Ambapo sasa hapo ndo tunasukuma, na imani after hapo kama sitarudi, mimi na imani nitarudi Bandari, na kama sitarudi hapo basi itakuwa kuna mahali kwengine pia nitaonekana, kwa sababu sasa vile najijua na kulingana vile ambavyo nacheza sasa najua niko kwa peak. Najua
Ni kipi ambacho tunaweza fanya, ni kipi ambacho labda coach akiwa hapa na coach wengine wakiwa mahali ambapo wapo wanapaswa kufanya wewe, kukufanyia wewe ili kuweza kumaintain that top level of form? Wewe kama footballer ukiaddress coach ukimwambia mimi coach, kama niko hapa Chapa Dimba All Stars, coach hivi ndo unafaa, ama this how you should take care of me, hivi ndo unafaa pia unilinde, hivi ndo unafaa uniangalie hivi na hivi. Ama kocha asikize ukimwambia mimi nifanyie hivi, anakuambia mimi ndo coach bana. Najua pia kuna kocha wanasema mimi ndo coach, mimi ndo kusema.
lazima nisikize. Lazima nisikize nikimwambia, unajua wanasema huruma si malezi. Sasa unajua mimi coach nikimwambia mimi nafaa kufanya kitu hichi ndio ili nifike mahali kwangu. Sasa mimi ndo nimemwambia, lakini lazima nisukume. Sasa lazima nisukume ile kikweli, yani kingumu, kwa sababu unajua sisi pia vijana kweli tuko na mambo yetu tunafuata hivi kama hivi mpira, lakini pia damu zetu huwa ni ziko moto sana. Sasa lazima coach pia nisukume na nipange bana, usiwe hivi, usiwe hivi, usiwe hivi, ndio mambo yangu yaendelee kuendelea sawa. Yeah.
Coach talk about, zungumzia kuhusu the level of talent yenye tuko nayo. Uko na the best currently uko na kwenye camp, ukiwa na ule kocha mwingine. Crispin?
Crispin.
Kocha Crispin, ukiwa na yeye saizi mko na some of the best talents ambao wanaibuka. Na ukizungumzia some of the best, nakumbuka nikiwa high school pia tulikuwa na some of the best talents, lakini ukiangalia zile talents saizi, ukiangalia mtu Kevo alienda wapi ama Onyiso alienda wapi, huwaoni. Ongea kuhusu wewe kama coach, ni kipi labda utakuwa unafanya ku maintain, kama ni William hapa, kama ni Sunira hapa, na pia kama ni Hamisi hapa, wale wana maintain hiyo top level. Ukitembea wapi unawaona, unasema hawa nilikuwa nao Chapa Dimba. Out of the 16 labda mmoja akaamua mimi nayo sitaki kucheza ball, nataka kuwa mwanahabari.
Mahali tumefika saa hizi, sidhani kama mchezaji anasema anataka kuwa mwanahabari. Mahali tumefika saa hizi, hii hata kampi yetu ya All Star, sidhani kama wachezaji wanasema anataka kuwa mwanahabari.
Kwa nini?
Hiyo ni kando after mpira, hiyo wakishacheza mpira. But kitu naweza sema kwa wachezaji, kwa talent tuko nazo, tuko na the best of the best pale katika kampuni pale, katika kambi pale, the best of the best. Si ati some. Ile ni talent. Hata saa zingine nashindwa mbona timu yetu kuwe haiperform. Pale niko na talent. Hata tungekuwa na nafasi na Safaricom weke friendly both ladies and men na timu yoyote, hata kama ni Gor Mahia, ungeona mpira. Pale tuko na talent.
Wale wangepiga gol.
Wanapiga Gor. Sasa ni chipukizi wanaweza kimbia.
Yeah.
Wanaweza piga Gor. Niko na imani na hao.
So hii talent nini inafaa ifanyiwe ndio ibaki bado tuiweze kuiona in the next 5 years, 3 years, 2 years, in the next labda 10 years tuone pia some of these players playing the national team.
Kitu naambianga players ni determination na hard work kwa players. Because mimi siwezi nikiwaambia, naweza waambia determination, lakini saa zingine yeye atakupiga hiyo hard work. Then kitu naweza urge Safaricom waweke kama wanaweza jali academies ikuwe mingi Kenya hii. Hapo ndo tunaumia because saa hizi unaona Odeka ametoka Division 1 ameenda Kisumu All Stars. From there utapata akicheza Kisumu All Stars around 5 years anachoka, anasema hii mpira inanipeleka wapi? Lakini kama saa hizi tunaenda Spain, Odeka baki Spain, it's a plus to Kisumu, it's a plus to Safaricom, it's a plus to the entire team. But the moment tumetoka Spain turudi, Odeka rudi Kisumu All Stars, atajiona above wale wengine hapo, naona wachanga mpira sasa hapa. Sasa tunaongea tuna coach wako nao, kama Odeka na follow up na coach wake, because coach ni rafiki yake.
Nasema inaweza muingia kwa akili.
Inakuja kwa akili ati yeye ametoka Spain, sasa hizi NSL na mimi nacheza kwa vumbi pale, sijui ligi ndogo.
Nataka aone sije hizo azaacha ball hivyo because anataka kurudi Spain, na hiyo sasa vile njia ya kurudi Spain ni ngumu. So hapo ndio vijana wanawachia mpira. So kama tunaweza pata good infrastructure, tupate tuko na Kasarani nyingine pale mtaani, ama Safaricom wako na walitengeneza M-Pesa Foundation, vitu kama hizo. Mjua M-Pesa Foundation, ukiwa M-Pesa Foundation pale unadhani uko majuu.
Unacheza ball unadhani uko wapi?
Yaani unaona tu ball, ball, ball uko majuu, uko Spain. Niseme uko Spain. So unapata hapa Kenya hizo ndio problem vijana wana changamoto vijana wanapitia. Ni amerudi sasa hivi tunaenda Spain, tumerudi. Hamisa anasema pale ile Serani sasa ni kiwanja gani ile? Mimi wacha nitulie, mimi ni mtu wa Spain.
Ni wa Spain bana.
Time inasonga, time ikisonga mtu pia anatoka, talent inatoka tena.
Bana. Nimefika Spain mimi.
Sasa wewe mtoto mdogo unacheza na mimi ni aje? Rudi pale umetoka. Mimi nilicheza mimi mpaka Spain, sasa ameacha bola hapo.
Na bado hajafika.
Hajafika.
Sunira, season next ambayo inakuja Chapa Dimba naelewa itakuwa inaanza January. Una plan kucheza Chapa Dimba next season ama wewe unaamua mimi na Chapa Dimba nayo sitaki tena?
Bado na plan kucheza Chapa Dimba next season. Hizi chances bado ziko na najua Safaricom watatengenezea chances zingine kama hizi kwa hizo the next coming seasons na maybe hata zitakuwa better. So bado na plan kucheza Chapa Dimba na kuimprove sasa kabisa kabisa. Na naenda kuimprove.
Unataka kucheza club gani? Wewe sasa tuseme sasa you go professional right now. Club gani ambao wewe ukichezea utakuwa na make sure, utakuwa proud of yourself, sema mimi nayo nimeachieve, mimi nayo nimefika mahali nilikuwa nataka.
Dream club yangu ni Man City, kuchezea Man City. Sahii na idol wangu ni Kevin De Bruyne. So nikienda kucheza Man City nataka saa nikuwe the lady version of Kevin De Bruyne kwa hiyo Man City ya wasichana.
Sijasikia kusema nataka kucheza kwanza national team, kwani hutaki kuchezea Harambee Stars?
Sasa before ufike huko utakuwa ushafika hapo.
Changamoto.
Utakuwa ushafika.
Changamoto.
Changamoto bala. Sababu unaona muda tayari unatupiga chenga, naambiwa kidogo tumebakisha dakika chache hivi tuweze kufunga. Sijui wewe dream yako ya kuwa footballer, unataka uanzie wapi umalizie wapi? Unataka kujiona wapi in the next 5 years to come?
Hata hiyo miaka 5 ni mingi. Kama miwili mitatu hivi. Nataka sasa tukuwe tuna compete na kina Vinicius huko. Na kama haiwezi kufikia hapo basi wewe tuje tusaidie Manchester United, maanake wako vibaya sana. Sasa mimi dream yangu ni mimi niwe mimi ndo niwe hapo sasa. Watu wewe wananiangalia mimi sasa.
Bana, karibu ni kutoe hapo. Huwezi sema timu yangu iko mbaya. Lakini club gani? Club gani?
Real Madrid.
Real Madrid. Ashikilia hapo kwa sababu nitakuwa narudi dakika sekunde kila mtu hivi mawili matatu. Kuna jambo la muhimu lazima tuzungumzie, kuna jambo la muhimu lazima tuguzie. Nikuja kwako William. Sijui wewe una target wapi? Dream yako ya kuwa footballer unayo? You are dreaming right now. Lakini mwisho wa siku kuachieve ile dream nayo ndio kwa ngumu. Una target nini kwa hii ball? Wewe una target nini?
Ndio na target ni kuwe professional player, nicheze top level internationally. So maybe hivi karibuni natarajia kucheza local Premier League, afu ikijipa nicheze nje ya Kenya pia. Yeah.
Coach, the good thing about William amesema kwanza anataka awanje kwanza Premier League ya local, ndio imfungulie pia milango.
Premier League.
Anapenda soka humu hapa Kenya. Lakini in 2 days to come, coach, sababu wewe ni one of the stakeholders, iwapo utapiga kura kama delegates, lakini wewe ni among the stakeholders, washikadau wa soka humu nchini. Uchaguzi unafanyika, sijui wewe unahisi vipi uchaguzi unafanyika, na kama utafanyika ni kipi ambacho unaangalia sana kwa yule ambao labda unasema huyu wacha tumpigie debe, wacha huyu apite, sababu kuna jambo ambalo wewe kama kocha unahitaji soka iweze kuimarika. Ni kipi ambacho unaangalia sana kwenye uchaguzi huu?
Kitu poa niliona kwa hiyo interview, wale candidates wote walikuwa wanaongelea juu ya grassroots football. So their main aim ni grassroots football. Na grassroots football ni hii. Unaona? Ukiangalia vile walikuwa wanaongelea infrastructures, walikuwa wanaongelea mambo ya infrastructures. Hatuna viwanja. Na viwanja kama hatuna, hatuwezi kuwa na talent. So the good thing vile wanaongea, unajua kama wewe ni coach, kuchukua side na huyu pia achaguliwe, Naweza umia. Lengo yangu ni kwenda national team because na hope Salim Babu akienda juu nitaingia hapo.
Unatupilia
Yeah.
unamwambia Salim Babu wewe toka bana, panda bana.
Akienda juu, akisonga ni rafiki yangu, akisonga hivi naingilia hapo.
Hiyo ni under 20.
Hata both saizi ako 18, 20 na 17.
17.
So akisonga tu moja kidogo hivi, mimi nitakuwa hapo ndani.
Ushaeka mguu.
Nishaweka mguu hapo.
Labda club gani wewe hapa Kenya ambayo unasema mimi nayo nataka kuwa kocha at the end of the day?
Klabu ya Kenya, mimi nishakuwa Premier League, so hakuna haja niseme klabu ya Kenya. Naweza pata timu yoyote kwa klabu ya Kenya. Kazi kwa klabu ya Kenya because nishakuwa Premier League ya Kenya. By then nilikuwa na Kisumu All Stars. So tukarudi NSL, nikawachia hapo, nikarudi nikakimbia Kiambu, ndio nikarudi tena Obunga.
Nani unaona atakuwa anashinda urais na kwa nini? Wewe ukipewa chance kama delegate utampa nani?
Hiyo ni ngumu.
Ni bado siku moja hivi.
Hayo ni ngumu. Siwezi sema.
Kwa nini? Si umewasikiza wote wawili? Wote wanane.
Nimewasikiza, si nimekuambia nikisema saizi ni Odek. Hamisi atalia.
William,
Hamisi akipita nitalia, mimi pia nitaumia. Hiyo ndio Kenya hiyo ndio Kenya tuko saizi.
William coach wako najua kadi yenye amecheza huyu. Coach nakujua. William, wewe ni player. Kwa haraka tu 30 seconds hivi tufunge. Wewe kama player ni kipi unahitaji tuweze, ni kipi ambacho unaangalia uchaguzi unakuja? Wewe unaangalia nini? Na unahitaji yule ambaye atakuwa anachaguliwa afanye nini?
Maybe mtu ambaye atachaguliwa, maybe niseme tu angalie grassroots sana football, grassroots football, na kama wametilia manani huko chini ndo talanta inakuja na step step, kutoka under 10 unakuja 12 vivyo hivyo, ukifika juu umejua cha kufanya sasa. So naomba tu kama watatilia manani from grassroots, ukifika level ya juu iko sawa.
Sekunde 10, Uhispania tutarajie nini?
Tarajia watu wengi kubaki. Watu wengi watachaguliwa, nina imani kubwa sana.
Watu wengi watabaki.
Ndio.
Tutarajie nini kutoka kwako? Sababu watazamaji wanatazama, labda wazazi pia wanatazama, na pia kina dada wa rika lako pia wanatazama. Wewe kwako tutarajie nini kutoka kule Hispania?
Mtarajie pia girls, pia niko na imani kuna wenye watabaki Spain. Wengi watabaki. Na mtarajie hata wenye watarudi hapa watakuwa wale wale, watakuwa wameimprove. Natarajia experience tutapata huko ni life changing experience, yeah.
Kocha, final remarks, 30 seconds tufunge.
Nashukuru Safaricom, nashukuru Safaricom, nashukuru Safaricom.
Kwa kile ambacho wamefanya. Wasema Uhispania umeshinda kwa mara ya kwanza. Basi mtazamaji, kipindi kiwa ni VAR, basi tumekuwa na mazungumzo hawa na ama tumekuwa na mazungumzo na vigogo wa Chapa Dimba. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao walitamba sana kwenye michuano ya Chapa Dimba ambayo iliweza kuandaliwa mapema mwaka huu, ambapo Obunga FC waliweza kutoa ubingwa. Kwa kipindi ambacho nimezungumza nao na pia kwenye kipindi ambacho umenipa muda, masikio yako na pia na macho yako mtazamaji, nimefurahia sana. Wewe ndakwambiaje, kuwa na usiku mwema. Mimi naitwa Duncan Mutua. Kuwa pia na weekend njema. Mimi nawe tena kutiana kwenye boni la jicho, basi ni Mungu akitujalia siku ya Jumamosi kwenye kipindi cha Sports Extravaganza. Kwaheri mtazamaji, usiku mwema.